Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Tunayo furaha ya kukutanana tena mida kama na hizi za jioni, ili tupate kusikia neno la Mungu, ili tupate kumsikia Mungu ni nini anataka kusema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa muda huu wa jioni, tunasema asante na shukurani. Acha ufunuo wako uwe pamoja nasi na utubariki kwa neno hili la jioni. Acha ya kwamba lilete mafanikio, acha ya kwamba lilete ufungulivu tena wa maisha yetu. Tujue kukutegemea wewe, tujue kukuishia wewe, tujue kuketi pamoja na wewe na tutumainie ya kwamba ni wewe ndiye mwamuzi wa kweli tena wa mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru kwa yote, amen. Jioni ya leo tutaenda kusikia neno la Mungu ambalo litatusaidia katika kujua jinsi Mungu anavyotumika na jinsi Mungu anavyoamua, kwa sababu Mungu ndiye mwamuzi wa kweli. Haleluya. Teme yetu ya leo inasema ya kwamba kuna tribunale mbili. Kuna tribunale ya mbinguni na kuna tribunale ya hapa chini ya jua ambayo ni tribunale ya wanadamu. Na katika tribunale hizo zote mbili, nyakati moja zinaendana zote pamoja na wakati nyingine huwa zinaachana. Na nikisema tribunale ya hapa chini ya jua, ninaona hata tribunale ya serikali, ninaona hata tribunale ya makanisani, tribunale za kifamilia, tribunale za kuchime na kadhalika. Nikisema tribunale ninataka tu kumaanisha watu wanaohusika kuamua maneno, kwa sababu nyakati hizo za hapo awali Mungu alimchagua Musa na akawachagua wengine baada ya Musa ambao walikuwa ni waamuzi ambao Mungu alitumia kwa ajili ya kuamua taifa lake. Ndugu yangu, ninakuja tu na ujumbe fupi ambayo itakusaidia katika safari hii tuliyo nayo ya kwenda mbinguni, ya kujua ya kwamba Mungu peke yake ndiye mwamuzi wa kweli. Mwanadamu anaweza kukuamua vibaya, lakini Mungu anayechunguza mioyo na viuno ni yeye ndiye anaye uamuzi wa mwisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Haleluya! Na hapo tutaenda kusoma neno la Mungu, tutaenda kuona habari za Yusufu. Yusufu mwana Yakobo ambaye aliyepitia matatizo mengi, aliyepitia shida kali, aliamuliwa vibaya katika tribunali za wanadamu, kwa sababu kuna nyakati nyingine wanaweza kukuamua vibaya, wanaweza kukuamulia maneno vibaya kwa kukunenea uongo, lakini tribunali ya mbinguni ikishimama ili ipate kuamua na mambo yataonekana. Haleluya! Tutaenda kusoma Mwanzo sura yake ya 39 na mstari wake wa 7. Tutaanzia hapo Mwanzo sura yake ya 39 na mstari wake wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii
Kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Basi 10 yake nasema, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mke aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akamupa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Yusufu alipouzishwa na ndugu zake akapelekwa huko Misri, na kule Misri akauzwa kwenye nyumba ya mtumishi wa Farao anayeitwa Potifa, na Potifa akamweka Yusufu kuwa mkubwa wa nyumba yake. Inamaanisha ya kwamba Potifa alimuona Yusufu kuwa ya kwamba mikononi mwake muna baraka, mikononi mwake muna ufungulivu, mikononi mwake muko richesse ya multiplication. Akamuweka juu ya watumwa wengine wote. Na wakati Yusufu alipotumika katika uaminifu Biblia inasema ya kwamba mke wa Potifa akamtamani, na wakati alipomtamani akaanza kuzua wala kunyangua visababu ili apate kutenda dhambi pamoja naye.
wake,
Na kuna nyakati ambazo maishani mwetu tunapokuwa waaminifu kumtumikia Mungu, huwa shetani anatumia njia mbalimbali ili apate kutusedwiri, ili apate kutuangusha.
Na tutakapoanguka tukose sheria mbele za Mungu. Haleluya. Na Yusufu aliendelea kubaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za bwana wake Potifa. Biblia inasema ya kwamba akakataa wakati yule mke wa Potifa alipomtamani na kumhusisha wala kumwambia kila mara ya kwamba alale pamoja naye. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akakataa na akakataa hata kuongea pamoja naye. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mke wa Potifa ilipofika muda ambayo aliona ya kwamba huu ni muda ambao ni mzuri kwangu, nitaweza kumchukua wala kumnasa Yusufu kwa kinguvu ili apate kulala pamoja nami. Na Biblia inasema ya kwamba alipomchukua kwa kinguvu, Yusufu akaacha vazi lake mikononi mwake ili apate kuokoa. Na Yusufu aliendelea kubaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za bwana wake Potifa. Biblia inasema ya kwamba akakataa wakati yule mke wa Potifa alipomtamani na kumhusisha wala kumwambia kila mara ya kwamba alale pamoja naye. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akakataa na akakataa hata kuongea pamoja naye. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mke wa Potifa ilipofika muda ambayo aliona ya kwamba huu ni muda ambao ni mzuri kwangu, nitaweza kumchukua wala kumnasa Yusufu kwa kinguvu ili apate kulala pamoja nami. Na Biblia inasema ya kwamba alipomchukua kwa kinguvu, Yusufu akaacha vazi lake mikononi mwake ili apate kuokoa maisha yake ya kiroho, asimkosee Mungu. Na alipokimbia, Biblia inasema ya kwamba mke yule wa Potifa akamuungia njama ya kumnenea uongo. Haleluya! Kuna nyakati ambazo watu wenye nguvu hapa chini ya jua wanaposhimama na kutunenea uongo, sisi ambao ni wadhaifu na hatuna wa kututetea, huwa tunakaa kimya na kusubiri mkono wa Mungu ili upate kutuokoa. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakati mume wake aliporudi Potifa, alipofika nyumbani kwake, mkewe akamupa habari zote zilizotokea nyumbani hapo. Akafikiria hata kumsemea uongo. Wakaingia kwenye tribunal, kwa sababu Potifa alikuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na heshima zote katika mji ule wa Misri. Biblia inasema ya kwamba akamunenea uongo mbele ya Potifa mumewe. Na habari hizo zilipoingia masikioni mwa Potifa, Biblia inasema ya kwamba Potifa akakuwa na hasira kubwa sana kusikia habari hizo. Hapo hapo akamchukua Yusufu na kumtupa gerezani. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hakukuwa hata jambo la kujitetea. Yusufu hakujitetea hata muda mmoja, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ni mtumwa. Katika hali ya utumwa hauwezi weza kujitetea pamoja na mtu ambaye ni mwenye nchi. Wewe ni mtumwa, halafu mke wa Potifa ni mwenye nchi, na baada ya hapo yeye ni mke wa Potifa, Potifa ambaye ni mtu mkubwa zaidi kuliko wewe. Tunazungumzia kusema ya kwamba kuna tribunali mbili, kuna tribunali hapa chini ya jua na kuna tribunali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukosa sheria katika tribunali ya hapa chini ya jua, lakini tukiwa na sheria katika tribunali ya mbinguni, Mungu aliyeumba wakuu akaumba na dunia akaumba na vyote vilivyomo, ni yeye mwamuzi wa kweli na ni mwamuzi wa mwisho. Anaye neno la mwisho la kuamua kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Hata wewe uwe mkubwa namna gani, utakapoamua mambo vibaya kinyume na mapenzi ya Mungu, Unaamua mambo vibaya, na mambo unayoamua vibaya unayamulia vibaya watoto wa Mungu. Ninakuambia kwamba muda utakuja ambapo Mungu mwenyewe atasimama mwamuzi wa kweli ili apate kuamua watoto wake, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anayeamua watoto wake, na akisimama ili apate kuamua, anaamua katika haki. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba akatupwa gerezani. Alipotupwa gerezani, sheria ya nyumba ya Potifa ama tribunale ya nyumba ya Potifa ikaona ya kwamba Yusufu hana sheria. Yusufu ndiye mkosaji, Yusufu ndiye aliyekosea, lakini mkewe ndiye anayo sheria. Biblia inasema ya kwamba Mungu asiyelala, Mungu ambaye ni mwamuzi wa kweli, ni mwamuzi wa haki, akunyamaza kimya. Wakati walipomtupa Yusufu gerezani, Biblia inasema ya kwamba Bwana akawa pamoja naye. Ndugu yangu, nataka nikutie moyo siku ya leo kukuambia ya kwamba unaweza kunenewa uongo, unaweza kuambiliwa mambo mabaya, unaweza kuamuliwa vibaya, hata ukatupwa nje, hata ukanenewa mambo mabaya, ukatupwa nje ya kampuni yako, ukatupwa nje ya kazi yako, ukatupwa nje ya kanisa lako, ukatupwa nje ya familia yako, ukatupwa nje ya bunyumba yako, ukatupwa nje hata ya shule yako. Lakini nakwambia, ikiwa wewe ni mwaminifu na mtenda haki, ikiwa wewe unajichunguza moyoni mwako na kujua ya kwamba kweli kweli au kutenda dhambi au kukosea au kuenda vibaya, na kuambia muda utafika, Mungu atakutetea na Mungu atakutoa katika shida lilo nalo, na Mungu mwamuzi wa kweli atakuja, ataamua jambo hilo, na watu wote watasema kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Nataka nikutie moyo siku ya leo kukuambia kwamba usivunjike moyo, usirudi nyuma, usimtukane Mungu, wala usiende kinyume na mapenzi ya Mungu, ama usimkosee Mungu, ama usiende mbali na mapenzi ya Mungu, na wala usitue msalaba kwa sababu watu tu wamekuamulia vibaya, kwa sababu watu tu wamekusemea uongo, kwa sababu watu tu wamesema vibaya kwa ajili ya maisha yako, wamesema vibaya kwa ajili ya mwenendo wako, wamesema vibaya kwa ajili ya hali uliyo nayo. Nakwambia songa mbele tu, kaza moyo tu, kaza mwendo tu, muda unafika ili mwamuzi wa kweli apate kusimama na akutetee. Biblia inasema ya kwamba tukiendelea kusoma habari hizi za Yusufu katika sura yake ya 40 na 41, Biblia inaendelea kusema ya kwamba nyakati hiyo hiyo tu Farao akaota ndoto, na ndoto hiyo ikakosa mtu wa kuitatua, ikakosa mtu wa kuifafanua. Na Mungu aliye Mungu wa haki na kweli, anayeamua kwa kweli na haki, na Mungu anaye uwezo wa kuchunguza moyo na viuno. Biblia inasema ya kwamba akampitia Farao kumpa ndoto ambayo hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa na uwezo wa kuitatua wala aliyekuwa na uwezo wa kuifafanua isipokuwa mtumishi wake Yusufu, ili apate kumtetea. Biblia inasema ya kwamba Farao alipoota ndoto akawaita watu wake wote wanayo uwezo wa kufafanua ndoto, lakini hawakuweza. Na ilipofika muda wa Mungu, wakati Yusufu alimtumikia Mungu katika uaminifu na akatembea katika uaminifu, hata ikiwa alikuwa katika shida, alinenewa uongo, hata akatupwa gerezani, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Akaendelea kuwa mwaminifu pamoja na Mungu. Biblia inasema ya kwamba alitatua ndoto za watu wawili ambao waliokuwa wakitumika na Farao, na ndoto hizo zikatoka ukweli. Na mtu yule aliyesemewa ndoto yake pamoja na Yusufu gerezani, aliambiliwa ufafanuzi wa ndoto yake, Gerezani wakati walipokuwa na Yusufu, akamwambia Farao, kuna mtu ambaye aliye gerezani lakini ni Mwebrania. Kwa sababu huko Misri ukisema Mwebrania, yani ilikuwa kama vile kitusi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akamwambia Farao, mtu yule alinitatanulia wala alinifafanulia ndoto yangu, na ndoto ile ikawa kweli. Farao akasema, mumulete basi yule Yusufu ili nione ya kwamba ako na uwezo wala anaweza kuwa na uwezo wa kunifafanulia ndoto hii ambayo niliona imenihangaisha. Na hapo hapo wakamtoa Yusufu gerezani, na alipoenda mbele ya Farao, Mungu akamfunulia ufafanuzi ya hiyo ndoto ili apate kutoa uamuzi wa kweli. Na wakati alipofafanua ndoto hiyo, Biblia inasema ya kwamba hapo hapo Farao akapita na mpandisha cheo na kusema ya kwamba tokea leo jina lako limebadilishwa, utaitwa Nefnapanea. Na jina hili, haleluya, na jina hili maana yake kutoka katika jina la Kimisri, maana yake ni mkombozi, kufatana na ndoto aliyoisema Yusufu, kufatana na ndoto aliyoifafanua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu liko tu ku pointi ya kusema ya kwamba kuna tribunale mbili. Kuna tribunale hapa chini ya jua na kuna tribunale ya mbinguni. Wanadamu wanaweza kukuharibia maisha, wanaweza kukusemea uongo, wanaweza kukuchafula, lakini wataganye tu ku tribunale hapa chini ya jua. Tribunale ya Mungu ikifika na maripoti zake ikifika kutoa ripoti ya kweli, na kuambia Mungu atazirika na Mungu ataonekana na kila mtu atasema ya kwamba ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Pale pale Biblia inasema ya kwamba Yusufu na maisha yake ikabadilika, akawa mkubwa hata kumpita Potifa. Potifa akamheshimu Yusufu na akagundua kwa mwisho kusema ya kwamba mke wake alisema wa kunifafanulia ndoto hii ambayo niliona imenihangaisha. Na hapo hapo wakamtoa Yusufu gerezani, na alipoenda mbele ya Farao, Mungu akamfunulia ufafanuzi ya hiyo ndoto ili apate kutoa uamuzi wa kweli. Na wakati alipofafanua ndoto hiyo, Biblia inasema ya kwamba hapo hapo Farao akapita na mpandisha cheo na kusema ya kwamba tokea leo jina lako limebadilishwa, utaitwa Nefnapanea. Na jina hili, haleluya, na jina hili maana yake kutoka katika jina la Kimisri, maana yake ni mkombozi, kufatana na ndoto aliyoisema Yusufu, kufatana na ndoto aliyoifafanua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu liko tu ku pointi ya kusema ya kwamba kuna tribunale mbili. Kuna tribunale hapa chini ya jua na kuna tribunale ya mbinguni. Wanadamu wanaweza kukuharibia maisha, wanaweza kukusemea uongo, wanaweza kukuchafula, lakini wataganye tu ku tribunale hapa chini ya jua. Tribunale ya Mungu ikifika na maripoti zake ikifika kutoa ripoti ya kweli, na kuambia Mungu atazirika na Mungu ataonekana na kila mtu atasema ya kwamba ni kweli alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Pale pale Biblia inasema ya kwamba Yusufu na maisha yake ikabadilika, akawa mkubwa hata kumpita Potifa. Potifa akamheshimu Yusufu na akagundua kwa mwisho kusema ya kwamba mke wake alisema uongo, kwa sababu Yusufu Mungu wake amemtetea, na Mungu wa Yusufu akadhihirika na kuonekana, na tribunali ya mbinguni kwa maisha ya Yusufu ndiye ikaganye. Haleluya! Ni mamoja na maisha ya Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipopelekwa mbele ya Pilato, haleluya, Biblia inasema ya kwamba wa principaux sacrificateurs
Wale Wayahudi wakashimama, wakuu wa Wayahudi wakashimama na kusema ya kwamba Yesu anajiita Mesaya, amejiita mkubwa wa Wayahudi, anastahili afe, asulubiwe afe. Na wakati walipomunenea mambo yote ya uongo, walipomunenea mambo yote ambayo ilienda kumwakiza Yesu, tribunali ya hapa chini ya jua, tribunali ya wanadamu, ni kweli akashindwa, hata ya kwamba akapelekwa kwenye kifo, kifo hata kiaibu, kwa sababu nyakati hizo ukitundikwa msalabani huko Israeli, yaani wewe unakufa kifo moja kiaibu. Ilikuwa ni vifo ya kutundika, wakitundika mtu, yaani wanatundika ni wale wawizi wakubwa, walozi wakubwa, wachawi wakubwa, ndio waliokuwa wakiuawa vifo hivyo. Yesu akaenda kufa kifo kiaibu pale Golgotha. Lakini tribunali ya Mungu iliposimama kuamua mambo, haleluya, ndipo Yesu alipokata roho akasema, mikononi mwako ninaacha roho yangu. Biblia inasema ya kwamba akashuka kuzimu, na wakati aliposhuka kuzimu akamwambia shetani, leta funguo. Tribunali ya kule kudunia uliwadanganya wanadamu hata ya kwamba wakafikiria kuniua, ukafikiria kwamba wewe unaganye, lakini hapa sasa tribunali ya Mungu ndiye inaganye. Wewe ni muongo, wewe haustahili. Ninakwambia leta funguo. Hata wafu ambao wanakufa katika Bwana hawana tena ruhusa ya kufungwa katika gereza yako hii. Biblia inasema ya kwamba hata siku hiyo nyuso za watakatifu zikaonekana Yerusalemu. Haleluya! Kwa sababu ya ushindi ya tribunali ya Mungu. Mungu akishimama, ndugu yangu, na Mungu anaganyaka toujours. Haleluya! Ninakupatia moyo leo, ninakutia moyo leo ndugu yangu, endelea kutenda mema. Usimtukane Mungu, usimkufuru Mungu, usiwazie Mungu akuoni, usifikiri ya kwamba Mungu yu mbali na wewe, usifikiri ya kwamba Mungu hayuko karibu na wewe, usifikiri ya kwamba Mungu hakuoni, usifikiri ya kwamba Mungu hasikii wala aoni. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, Mungu wetu ni wa haki, Mungu wetu ndiye anayetutetea. Haleluya! Jipe moyo ndugu yangu. Niko ninakuelezea mambo ambayo ninayoyajua na mambo ambayo niliyoyapitia, lakini Mungu wa kweli na haki amenitetea, amenionekania, na ushindi umeonekana na utazidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, jipe moyo, jipe moyo na wala usirudi nyuma na wala usipungukiwe. Acha neno hili ndogo likubariki, neno hili ndogo likusaidie, neno hili ndogo likupe tena nguvu katika shida unayoyapitia, katika matatizo unayoyapitia, katika uongo waliokufungia, katika mambo mabaya wanayokusemea, katika mambo mazito unayoyanyanyua. Jipe moyo, Yesu yupo, na tribunali ya mbinguni haishindwaki, itakusaidia. Wewe ambaye mume wako amelomba na divorce ili mpate kuachana, na kuambia jipe moyo ndugu yangu, usivunjike moyo dada yangu, endelea kumtumaini Mungu, utaganye kama tu uko katika mapenzi ya Mungu, mafanikio yatakufuata na watu wote watasema huyu ndiye aliyekuwa na haki, hata ya kwamba familia iliamua hivi, hata ya kwamba koti wala tribunali ya dunia, tribunali ya nchi iliamua hivi, lakini huyu ndiye anaye kweli na haki, kwa sababu Mungu yu pamoja naye, kwa sababu Bwana hakumwacha. Bwana hakumwacha Yusufu na Bwana hatakuacha. Bwana Yesu akubariki. Funga macho tuombe Mungu. Baba, tunasema asante kwa neno hili ndogo ambalo umeleta kwa ajili yetu. Bariki ndugu yangu, bariki ndugu yangu, umsaidie katika mazito anayoyapitia, usimpungukie wala kumwachilia, umtetee kwa sababu wewe ndiye mteteaji wa kweli, wewe ndiye mwamuzi wa kweli. Amua dosie hii Yesu, na wala usimpungukie wala kumwachilia. Ninakuomba wewe Mungu uliye mwamuzi wa kweli, tengeneza njia ya haki kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu kaka, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama anayenenewa uongo, Aliyenenewa uongo umtetee, na uamuzi wa kweli uonekane. Asante Yesu kwa sababu umwema, utaendelea kuonekana kila leo. Mjina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru kwa yote. Amen.